Inauma sana ukisikiliza namna kunavyoenda. Tende nalo.
Mzee aliaga.
Nasikia mzee amekufa ukiwa hapa kwa hospitali.
Hapa hata sikuenda kumzika, nilililia hapa.
Nasikia uliomba ruhusa uende uzike, ukaambiwa hapana, mpaka ulipe bili yote.
Na mimi nikabariki wale walienda kumzika. Kwa sababu nitafanya nini? Mzee
Majirani, inauma, inasikitisha sana ukiona mama shosho wa miaka 71 analilia kwenda kuzika mume wake, hata kama unamdai, lakini umemziwia namna hiyo hapo, haujui ya kesho inavyokuwa, na anaongea kwa uchungu mpaka analia. Inasikitisha, inauma sana. Mungu ailaze roho ya marehemu popote popote alipo, na tunasema Mungu ampe roho ya subira huko kunavyoenda zaidi. Mambo ni mengi huko tunakuelekea majirani. Mwanamke mmoja aitwaye Diana Rose aka huyo, inasemekana kwamba vita zinazidi kupamba moto, ambapo anazidi kupepetana na timu yake ya zamani au marafiki wake wa zamani, huku watu wakiitwa majina na tukienda nalo. Diana Rose aka Mawigilo, naomba uweze kupokea mic utueleze ni kitu gani kinakusumbua.
If you look at Cindy today, is it the Cindy you used to know? Kila mtu amemtoroka, mtu yote mwenye alikuwa anampatia pesa amemtoroka. Cindy ameisha, amebaki hivyo. Collins alijaribu hata kuuza kukua person X. Wakatoa uchi ya bibi yake, baada hawakupata pesa ya kutosha. Imagine familia inatoa uchi, wanajitoa uchi. Collins akajaribu hata kujianika mpaka kwa Twitter. Akaenda akaweka nini?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yeah. Akiwa mwenyewe mtamu. Ulinionja? Na kuuliza ulinionja? Eh? Huo utamu unaujua? BK tucheze nguruwe pita leo. Ya nini tena? Kwa nini na we moderator mbona unapin hiyo kitu? Eh? Unajua nikiingia kwenye nguruwe pita naingia kwenye kukanyaga. Unajua ni ngoma mikanyagano hiyo. Kwa hivyo unajua ni ngoma kukanyaga. We ni adui. We ni adui wewe. I swear to God, we ni adui wa maendeleo. Hiyo ni ngoma kuingia kwenye mood. Wewe ukisikia hiyo ngoma ujue moto unawaka. Hiyo nguruwe pita, sina mkuki, we tulia wewe. Ni kubaya. Ukisikia hiyo ngoma ujue basi ni kubaya. Kwa sasa iache tu ikae chini ya maji tu. Guys, tapuru, tapuru, tapuru. Mlioingia sasa hivi, guys, mshare live. It's only one, nani, watu 2,000 mko hapa, 200 ni 2000 people. Em, tushare live haraka sana. Tushare live haraka sana. 2001 sio 2100. Tushare live haraka sana. Salamu ni baadaye nitaitikia. Okaro, mbona lakini Okaro, Okaro, you know what I mean exactly. Kweli? Hata we abujubuju. Akidunia na maneno hii. Akidunia na maneno. We tapuru haraka sana. Chebu, how are you doing my darling? Mko poa? Na kitu kingine mkiniona kwa wenyewe guys, to behave. Mnanifurumusha tu, nimeenda kutembelea watu, mwenda mnitoe, mnanitoa. Next time mtashindwa kufocus na vitu vingine. Twende tu tukachangamshe comment section, kuwake, kung'are, tubaki hapo tu behave, unaona? Sio kila kitu twende kwetu, twende kwetu, twende kwetu. Tafadhali. Ina maana mpaka host ambaye anakuamini host anakuwa hayuko comfortable. Msinifanyie hivyo, sio poa. Sio poa. Kwa mfano kesho huyu jamaa huyu ana birthday yake kesho. Unaona? Lazima nitaenda pale nikamsupport. So nikienda pale usianze niambie Bosskhan twende kwetu. Na hapo nitakuwa niko kwetu. Wewe ukiniona mahali wewe tulia, twende nalo. Twende nalo. Kikianza kuumana tu utaona mimi naandika. Nikiandika tunatoroka. Tumeelewana? Tunatoroka nga. Chai ya jana imezaa matunda. Ndio maana waambiaga siku zote, chai siku zote sio chai. As long as Itakuwa na mafunzo as long as kuna mtu atajifunza humu ndani, as long as yani mambo mengi ambayo nazungumzia watu wanayafanyia kazi. I really appreciate you guys. Kuna vitu viwili vimefanyika, nimekuwa na furaha sana yani. Nikaona message imefika, watu wengi wamenitag huko, wamenishare, wengine wamefanyaje. Yani mambo yalikuwa ni mambo ni mengi, too much information. Nikasema majirani oye. Muniingize kwenye mudi ya chai. Live goal. Mungu wangu, hiyo ni nini? Ah, hiyo ni ndege. Nimeweka ndege. Hiyo ni ndege. Ni ndege gani? Tuende na live goal. Sasa itakuwaje? Ajitokeze hata Msamaria mwema. Hiyo ni ndege. Inaitwa Falcon. Sasa Falcon tena. Imejiweka au nimeiweka? Sinikaga Dubai by train. Anyway, Mungu afanye miujiza. Sasa tutafanyaje? Inaitwa Falcon. Haijapishana Dubai by train, ni yale yale tu. Haya. Tapuru guys, na kama umeingia sasa hivi make sure umenifollow. I really appreciate you. Yeah, nakushukuru sana ambao umeingia sasa hivi hapa. Asante sana. Naona mnanifollow. Thank you. Si unaona sasa? Mpaka niwakumbushe jirani, makofi kwenu. Naona mnanifollow kwa wingi na waona. Kwani mlikuwa wapi siku zote? Mlikuwa wapi siku zote nyinyi? Angalia mnavyonifollow. Aya, naomba sasa nipandishe akaunti nyingine. Alafu kitu kingine, nimeona niko kwa wageni. Bosskhan tukasaidia kwa Mwafrika. Tukasaidie. Mimi nikiwa nasaidia mtu hapa, mbona siiti mtu? Mtanikoma. Mtanikoma nawaambia. Nikipatwa na matatizo na siko kwenye michango, nimeshasema kwa sasa. Until, hicho ni kizungu hicho. Nimalize matatizo ambayo yamenikuta. Si niliwaambia nimepoteza 100K ndani ya wiki moja tu. Nafuatilia taratibu taratibu. Na kwa mfano nikiwa kwenye kumchangia mtu, sijawahi hitaji influencer ya, yani mtu wa aina yoyote aje nisaidie. So sitakagi hizo mambo. Eti twende, twende tukasaidie, twende, twende. Mimi naomba we mtanikoma. Hiyo unajua hiyo until manake nini? Yaani yo. Ya. Natamani mtu aje andike hapa nimalize hasira nilizokuwa nazo nimumwagie. Amenikuta niko kwa wageni, nimeficha mpaka nyege, nimetulia. Na mimi nimejifanya mtu kwenye watu nionekane. Yeye na Bosskhan twende. Twende kwa Mwafrika. Kwa hiyo mimi ni mzungu, sio Mwafrika. Unaniambia twende kwa Mwafrika. Who is Mwafrika? Mpaka host anajiuliza what is going on, anashtuka. Until further notice. Thank you, very important. Sio poa, sio poa hata kidogo. Msinifanyie hivyo. Ushawahi kuona nikiwa kwenye mchango namuita Githaiga? Sijawahi. Ushawahi kuona namuita Mwiti? Sijawahi. Ushawahi kuona namuita Kadama? Sijawahi. Ushasikia namuita mtu wa aina yoyote? Si unaonaga nakaa peke yangu napigana vita yangu mpaka namaliza. So na kwenye mambo yao huko wakishaanzisha, wasinihitaji wala wasiniite. Kila mtu apambane na hali yake na platform yake. To respect each other. That's it. Paka mkosa manyoya. Sasa tuweke green screen tunaweka nini hapo guys? Hapo kwa green screen tunaweka picha au tunaweka chai? Maana mambo ni mengi. Ewe mama, karibu ni haribu jamani, Islam. Karibu ni heki mama. Yo Mungu. Na mjue kuna ameanikwa huyo. Atajua mwenyewe, mimi sihusiki. Ameanikwa, mimi sipo huko. Kidogo niweke mavitu huko. Kidogo niweke mambo. Kila mtu amend business zetu, business zake jamani. Mimi simuhitaji mtu na mimi wasiniite kwenye mambo yao.
Thank you, very important. Wewe kama ni host, umeanzisha mchango, umeanzisha nini, pambana. Umefungua hiyo platform na ukafanya mambo ya michango kwa sababu umejua unaweza. Pambana na hali yako, usihitaji misaada ya watu wengine. Mimi nilichoka na watu hapa kwa hii platform guys, ni vile sitakai kuizungumza hii kitu, Mungu atanisamehe. Unajua kwa nilichokaga na hawa watu? Walikuwa wanakuja kwa platform, tunampenda Chira, tunampenda Chira, tunampenda Chira. Kaburi ya Chira Mungu akaipa mtihani, ikapasuka, ikadidimia ndani. Mbali na mapenzi ambao walikuwa wakiongea kwa midomo, tuliita watu hapa waweze kuchangia kaburi ijengwe, hakuna hata mmoja alijitokeza. No one. Ilibidi nisimame kidete hapa, niweke makende yangu pembeni, nipambane mimi na mtandao. Unamwona mtandao yule, ndo tukajenga ile kaburi ya marehemu Chira. Lakini wale ambao mnajiita mnampenda ni marafiki na ni Wakenya, mlimtoroka. So tangu hiyo siku nikajua no. So nafunguka kiakili, lazima nifunguke kiakili. Unapohitaji watu huwaoni, wakikuhitaji unaenda. Hapana. 2026 ni mwaka wa kugawana majukumu, kila mtu apambane na hali yake. Si unaonaga inazua kwenye platform ya mtu, na ndio maana ukiona mahali iwe tulia tu, ina maana niko comfortable kukaa hapo. Binadamu sio watu wazuri. Ukweli na uwazi 2026. Mungu amrehemu huyo kijana huyo. Niliongea mpaka sauti ikanikauka, hakuna aliyejitokeza hata mmoja. Na baada ya kufanya hivyo nilivyofanya, anyway, ngoja nisizungumze, nikazua balaa, nikazua balaa jingine. But jirani, mind your business. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu siku zote. Anyway, mumeshindaje? Habari zenu? Nataka kuingia kwenye mudi kidogo, twende nalo. Mambo ni mengi lakini ya kuzungumzia. Funga mdomo. Haya mambo ni mazito. Habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana mliofika hapa, habari za tangu jana, mnaendeleaje? Much love to majirani, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Mumeshindaje? Naona mnacheka, hopefully kila kitu kiko sawa, na pale ambapo mambo hayako sawa, tunamwomba Mungu aweze kuwafanyia wepesi, milango ya riziki iweze kufunguka na Mungu awaepushe mabaya siku zote. Asanteni sana watu wangu wa nguvu, na waomba muweze kutap tap and share the live, na kama una uwezo wa kwenda na live goal, inakuwa inatusaidia tusiweze kutoka kwa hiyo ligi. Hii ni wiki ya pili tuko kwenye ligi number 1. So make sure tuna maintain hiyo kitu, na hiyo kitu inaendeshwa na kitu inaitwa live goal. So thank you, thank you so much abujubuju popote mlipo. Hello Mazuma popote mlipo, platform zingine, habari za kushinda. Natumai mko salama sana, mmeshinda vizuri sana. Najua kimbikimbi ni kila mahali, lakini pia popote mlipo, sijajua ni wakina nani, but nawatambua hivyo hivyo. Muwe wazuri, muwe wabaya, Mungu awazidi kuwalinda na kuwapa afya njema. Makofi tafadhali. Majirani, karibuni sana. Mambo ni mengi, masaa ndio machache.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Kwa majina naitwa General Otis Jabondo. Niandikie jina Otis. Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Wafula, Mr. Onsare, Mr. Kipruto. Yote ni majina yangu popote ulipo, na ukiongeza Mr. Smile, makofi kwangu tafadhali. Otis by force. Mambo mengi ni mengi, mambo mengi yametokea duniani, masaa ndio machache, hatujui tuelekee wapi, hatujui turudi wapi. Majirani, changamkeni, changamkeni, kumekucha. Baada ya kutoa taarifa ya jana ya kwamba mrembo wetu, dada yetu kipenzi, yawezekana akawa mjamzito au akawa na mimba, aitwaye Demu wa Facebook. Majirani, nimefuatwa haraka sana na watu wazito na kuniambia, kijana, jichunge sana, lakini kwa kwamba tumeambiwa wewe ni kipenzi cha watu, le twende nalo, unabidi ukae vizuri na msichana huyo, mambo si mabaya, ametueleza wewe ni mtu wake, lakini jiangalie. Majirani, nikatikiswa, nikamwambia usinitikise, mimi mwenyewe ni komanda. Nikaambia tutakuonyesha, mbona unatoa siri za ndani? Nikaambia wewe koma na ukome. Mambo yalikuwa ni mengi chini ya maji, na waambia shetani, ndipo nilipomshinda, na baadaye tukapeana mikono, nikamwambia yameisha sasa, lakini taarifa ilikuwa too much information, na taarifa ni ya ukweli kabisa. Makofi tukiendana. Kabla ya kuanza chai, naomba tangazo ndani ya studio la kufungua mjadala wa siku ya leo. Woto woto, mlete mpasuka macho akimsikiliza Hannah Benta enzi zake za bebi bebi.
Mimi the only thing I do, I control bank ya babe. Mimi ndo na controlling bank yake.
Hey.
Hata Collins aliwaambia na kina Nyakwar. Mimi babake anipigie niambie Hannah anataka sijui 10,000. Mimi nachukua simu ya babe natuma 10K.
Chekesha.
Tukienda kununua manguo mimi ndo natumanga pesa.
Hey.
Kama maybe kumeenda kununuliwa pombe mimi ndo natumanga pesa.
Walai.
Mimi ndo na control bank yake. Mimi ndo naweza kuambia M-Pesa ako na ngapi, Equity ako na ngapi, ile bank za US mimi ndo naweza kuambia pesa zenye ako nayo.
Hey.
I'm the only woman you can tell ako na pesa ngapi. Mimi the only thing I do, I control bank ya babe.
Rudia.
Mimi ndo na controlling bank yake. Hata Collins aliwaambia na kina Nyakwar. Mimi babake anipigie niambie Hannah anataka sijui 10,000. Mimi nachukua simu ya babe natuma 10K.
Hapo sasa.
Tukienda kununua manguo mimi ndo natumanga pesa. Kama maybe kumeenda kununuliwa pombe mimi ndo natumanga pesa.
Nilijua tu.
Mimi ndo na control bank yake. Mimi ndo naweza kuambia M-Pesa ako na ngapi, Equity ako na ngapi, ile bank za US mimi ndo naweza kuambia pesa zenye ako nayo.
Congratulations.
I'm the only woman you can tell ako na pesa ngapi. Mimi the only thing I do, I
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani popote mlipo, hilo limekuwa tangazo la leo la kutufungulia mlango namna kunavyoenda. Majirani, moto unazidi kuwaka, mambo ni mengi sana. Pale ambapo Pastor Owuor anazidi kuonywa na Wakenya wengi na kumwambia aache utapeli, aache wizi. Pale ambapo yasemekana kwamba jana alipelekewa mtu maarufu anayejulikana aweze kumtibu, ndipo Pastor Owuor alipitia mlango wa nyuma na kutoroka. Wakamwambia hakuna kutoroka, lazima umtibu kwa sababu wewe umejifanya unayajua mengi. Majirani, moto unazidi kuwaka, mashetani yanaogopa, majini yanatoroka. Kiujumla, hata bunge la wananchi wanasema nalo nalo, woto woto walete.
Kwa mara ya kwanza nataka kuchukua nafasi hii kupongeza serikali kumkashifu na kumpinga mchungaji anaitwa Owuor. Owuor, wewe ni conman. Owuor, wewe ni shetani.
Mama.
Owuor, wewe ni umbwa kabisa. Unakoni wananchi wa Kenya in the name of nawaponya.
Ala.
Tuko na wagonjwa hapa Kakamega General. Tuko na wagonjwa kule Moi Referral. Tuko na wagonjwa wapi? Mbona usikuje kwa hospitali moja Owuor?
Hapo.
Ukaponya mtu? Wewe unanunua madaktari, unanunua wagonjwa, alafu unawaponya unasema tumeponya.
Mwizi wa Takataka. Nashangaa.
Mimi naongea kama nimeogopa Mungu. Owuor, kama una nguvu, nilaani mimi. Umbwa wewe kabisa.
Ala.
Owuor, kama una uwezo wa kulaani mtu, laani mimi Owuor. Owuor, nakwambia nimebeba mkia ya baba Raila Amolo Odinga. Kama uko na uwezo wa kulaani mtu ukaua mtu, Owuor, ua mimi na ulaani mimi, nikuwe paralyzed, nikuwe kama chumvi.
Nikuwe chumvi watu, nikuwe sinema hapa Kakamega.
Step by step.
Owuor, you are shame on you. Owuor, you have nothing. Owuor, you are a coward. You are a liar. Owuor, wewe ni mtu mpulali fucking.
Acha niongezee hadi kwa Owuor.
Ngoja kwanza.
Acha niongezee kwa Owuor.
Mheshimiwa wangu PK Salasya. Mheshimiwa wangu PK Salasya, pole sana. Ulitanganywa ukaenda kwa Owuor. Owuor amekunyang'anya blessings na 2027 unaenda kuanguka PK Salasya kwa sababu ulienda kwa Owuor.
Ala.
Ungeenda hata kwa Ezekiel. Owuor hata ungeenda kwa Ezekiel bwana.
Ala.
Ungeenda hata kwa Ezekiel Owuor. Na ni PK. Na sisi hata afadhali Ezekiel.
Baraza anafanya juu watu Kakamega.
Ayo Owuor jameni. Owuor wewe ni umbwa kama umbwa wengine bwana.
Hapo hapo ndipo Pastor Owuor alipoingizwa kwenye kibiriti. Thank you my darling, God bless you. Alipopepetwa akaingizwa kwenye kibiriti ambacho hawezi kujitoa, pale ambapo alipojua kuwakemea Wakenya, na Wakenya pia wamekuja ndani ndani wakisema kwamba nalo nalo, hakuna kulala, hakuna kuamka. Majirani, mambo ni mengi, masaa ndio machache, tukifocus na mjadala wa leo au taarifa ya leo. Majirani, tulikuwa tuna muda baada ya birthday ya baba Raila Odinga, hatukuweza kupata muda wa kusherehekea au wa kumtakia siku yake ya kuzaliwa. Nichukue opportunity ya kusema Mungu ailaze roho ya marehemu peponi, Mungu amsamehe makosa yake alipokosea, Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Mungu azidi kuilinda familia yake, Mungu azidi kuifungulia milango ya riziki siku zote. Baba Raila Odinga, mimi kama kipenzi cha watu natuma salamu kwenye familia, natuma salamu kwako nikisema Joey, happy birthday to you. Kunazidi kuchangamka, kunazidi kupamba moto majirani, changamkeni, amkeni, kumekucha. Mama mmoja ajitokeza hospitali na kudai kwamba amekaa hospitali na baadaye mume wake akaaga dunia, pale ambapo ilibidi afunge safari na kwenda kufanya mazishi. Hospitali ilimshikilia kwa sababu alikuwa hajalipa deni na mume wake akawa amezika bila ruhusa yake. Majirani, inasikitisha, inauma sana ukisikiliza namna kunavyoenda. Tende nalo.
Mzee aliaga.
Nasikia mzee amekufa ukiwa hapa kwa hospitali.
Hapa hata sikuenda kumzika, nilililia hapa.
Nasikia uliomba ruhusa uende uzike, ukaambiwa hapana, mpaka ulipe bili yote.
Na mimi nikabariki wale walienda kumzika. Kwa sababu nitafanya nini? Mzee ali
Majirani, inauma, inasikitisha sana ukiona mama shosho wa miaka 71 analilia kwenda kuzika mume wake, hata kama unamdai, lakini umemziwia namna hiyo hapo, haujui ya kesho inavyokuwa, na anaongea kwa uchungu mpaka analia. Inasikitisha, inauma sana. Mungu ailaze roho ya marehemu popote popote alipo, na tunasema Mungu ampe roho ya subira huko kunavyoenda zaidi. Mambo ni mengi huko tunakuelekea majirani. Mwanamke mmoja aitwaye Diana Rose aka huyo, inasemekana kwamba vita zinazidi kupamba moto, ambapo anazidi kupepetana na timu yake ya zamani au marafiki wake wa zamani, huku watu wakiitwa majina na tukienda nalo. Diana Rose aka Mawigilo, naomba uweze kupokea maiki utueleze ni kitu gani kinakusumbua.
If you look at Cindy today, is it the Cindy you used to know? Kila mtu amemtoroka, mtu yoyote mwenye alikuwa anampatia pesa amemtoroka. Cindy ameisha, amebaki hivyo. Collins alijaribu hata kuuza kukua person X. Wakatoa uchi ya bibi yake, baada hawakupata pesa ya kutosha. Imagine familia inatoa uchi, wanajitoa uchi. Collins akajaribu hata kujianika mpaka kwa Twitter. Akaenda akaweka nini chuma kwa longi yake. Akaweka kifagio kwa longi yake ndio ikuwe eti ni mboro kubwa, ionekane ni mboro kubwa kifagio. Bado hata hiyo mboka haikuingia. King Master aliweka amezungusha mboro kwa TikTok. Ameipeleka nini mpaka mboro King Master sahii inaimba tu nini the wheels on the bus go round and round, round and round, round. Ukikaa karibu na King Master kwa longi yake karibu, unasikia tu ikiimba the wheels on the bus go round and round, round and round. Mboro inaimba like it has gone round and round until it is singing itself, I'm telling you.
Ala.
Still mboka imekataa, nothing is coming.
Out of it. Cindy amejaribu everything. Alijaribu kupigana na King Master kwa live, akajaribu story na mimba, akajaribu kuenda kwa mto kuoga na mawe. There is nothing, she has tried everything. Amejaribu kuzika mabishop ati ni baba yao, amejaribu kuleta mpaka mboka ya Nyasumbi na Nyasumbi alikuwa tu Kenya. It has not worked. Amejaribu everything on the book.
Really?
I've told you, wako kwa mteremko. Mteremko ikianza, my friend, there is no stopping. Right now the content creators on TikTok ni kama train yenye inaenda chini na there is no brakes. They are going to crash.
Really more?
You will see them all disappear. We are going to have a new breed of content creators here that will no longer be obsessed with with coins and all the things that are happening here. The desperate measures that people, guys, the gifters that used to be on TikTok wako wapi? Where are the gifters that used to be on TikTok? Si tumeona all the gifters that were on TikTok wote wametengeneza game. Chekesha. Ikifika mahali gifter wanatengeneza game, ujue tuko kwa kipindi cha lala salama. All the gifters kwa hii platform wametengeneza games, wako na njaa, they are struggling, they are all in a bad place, they are all broke. I've told you.
Ala.
They are looking for money. All of them. Sijui kama Nyakwar Janeko siku hizi ako sawa. Kuna wakati alikuwa anapiga nduru every night, every night anapiga nduru mpaka Nyakwar Janeko akaanza kukua na misuli kwa nywele. Nani nywele ya Nyakwar Janeko ikaanza kukua na muscles. Her hair started having muscle. Her hair, nywele yake ilikuwa na misuli. Mpaka makucha za Nyakwar Janeko zilikuwa na misuli, makucha. Because amepiga kelele the whole night. She's developing muscles in areas where she should not even have her muscles.
Mko na maneno.
Unasikia? There is no mboka. Still no money coming in. Unalisi ameisha siku hizi. Huyu mwenye alituletea nini mtoto mwenye amekufa Watemu. Peter Kioi yako wapi? Peter Kioi alijaribu mpaka kuua mtoto. Akaenda mpaka kwa mochari, akaenda mpaka kununua masanduku kwa nini? Bado haikutosha. Mary Linda amelala kwa sewage. For how long? Mary Linda anaingia kwa maji, kwa sewage, anaingia kwa choo. Anasugua meno na mavi, anakula kila kitu. We, mboka iko wapi? Imefika wapi? Mary Linda ako kwa sewage every day. Unasikia? Hapa hakuna kitu watu hawajajaribu. Watu wamekuwa mpaka hapa na cancer on Monday na wanapona cancer on Saturday. What have people not tried? Watu wamekuwa na cancer asubuhi na inapona jioni. Hapa tu kwa hii platform.
Huyu ni ati wanazungumza.
What has not happened on this platform here that mimi nasema ni people have become desperate. Gifters have now become the thieves on this TikTok. Malisafi amejaribu podium, podium iko karibu kupasukia Malisafi, guys.
Eh?
Na jioni hapa tu kwa hii platform. What has not happened on this platform here that mimi nasema ni people have become desperate. Gifters have now become the thieves on this TikTok. Malisafi amejaribu podium, podium iko karibu kupasukia Malisafi, guys. The podium is almost exploding on our president. There's no money. A whole president with a podium. Guys, mnitumie Lion de Kitale, Kitale, Kitale. Nothing. Ombewa naye amejaribu kila kitu, guys.
Hey.
Vile mashule hazikufanya, akajaribu mashamba ya Temu, akaibia watu mapesa. It did not work. Everything has gone bogololo, imebidi abebe bagi yake ameenda nyumbani kwenda kukaa na mwanaume wa Temu. Saa hii hata content yake haishiki moto. Unajua ameenda kutafuta nani? Ati Zuchu, akuwa akifanya content na Zuchu. Desperation has hit TikTok Kenya platform, guys. Unasikia?
Tapuru.
Vitu zimekuwa mbaya hapa. Hata kuona Rose ni kizungumkuti.
Eh?
Umeona? Vitu saizi ni mbaya. Nimwambia watu wamekuwa, they've tried everything. People have tried. Cinderella naye. Cinderella si aliwaambia ati mpaka ati ameshalala na Wetangula. Guys, we are in a very difficult place where mental health issues are important.
Ala. Wetangula.
I've told you. Umesikia? Hapa hivi tumefika mahali content creators wanasema wamelala na Wetangula, wataanza kusema walikuwa na Ruto jana. I've told you mental illness has hit Kenyan TikTok platform.
Eh?
Nani pia MC Chris. Vitu zimefika mrama.
Ala.
Wewe mara ajui hata jina ya mtoto mwenye anachangia pesa, ajui jina ya mama ya mwenye anachangia pesa, lakini amechanga mamilioni. Things are not looking okay, guys, on this platform. I've told you. It's not normal.
Ala.
Chinedu naye eti oh, ati Chinedu anapewa congratulations eti amenunua manyumba. Guys, manyumba za Wasomali ndio amepewa contract ya kuonesha. Saa hizi itachukuliwa zote na serikali, atawaonyesha nini? Hata hiyo nyumba anabenta anaonyesha sio yake. I've told you these are people just promoting homes that are being built by the thieves that are stealing money in Kenya.
Ala, hakuna positive hiyo.
Kawira naye si amengoja Kanyari amuoe until the sun has set, nothing has happened.
Ala. Walai.
A young girl, a young woman who should be using her head.
Hapo napo.
She's still waiting for Kanyari to marry her up to now. Atangoja Kanyari mpaka nini, the hair in her armpits become white. A mad young woman just going bonkers. Where is Tizian, guys? Tizian alienda wapi? Aliolewa na mtu, sijui penye alienda.
Kuolewa tena.
Somebody like nani, I don't even know these people, I don't even see them anymore. Unasikia?
Eti aliolewa.
Someone like Rachel Otuoma, hujui kama anajua kama leo ni Tuesday ama ni Wednesday ama ni Thursday. She's completely confused. She's lost the track.
Thank you, my darling. Thank you.
She doesn't know what tomorrow is or today is. Yaani hujui hata aeleweki kama anaenda mbele wala nyuma, hujui anaenda wapi.
God bless you. Aha. Mungu akubariki.
It's abnormal.
Ehe.
Watu wamekuwa desperate. Kolo umeona siku hizi maisha imempiga, ameacha kukula watermelon 20. Umemwona Kolo na watermelon siku hizi? There is no more money for watermelon, I've told you. There is no money for watermelon, hawezi kula. Usikia? Nyako siku hizi amerudi kwa siasa because mboka ya TikTok IGP. She's trying to be a political analyst, my dear.
Yo.
Things are not working anymore.
Hii dunia.
No more heart problem. No more lack of oxygen.
Ala.
Hakuna. It's all gone. Nani aliona? Tumefika mahali hata Fanush anafanya game na anapata 29,000 coins. Chekesha. Hey. Gifter. Fanush mwenye aliamkanga kwenda kulipa deni ya nani? Anaitwaje Aziad? Mpaka saa hii Aziad hajawahi kumwambia thank you.
Hamtambui. Ala.
Ona Becky Akinyi, a woman with a gorgeous body, bado hana mwelekeo. Ajui aende wapi, ajui kama ataongea na huyu ama asiongee na huyu, ajui. Baba Talisha naye amelaaniwa baada ya kukula pesa za Chira kwa matanga, na nimesema confidence alikula. Unaona vile amekosa mwelekeo siku hizi.
TikTok wewe.
Haujui kama anataka kukua bishop ama anataka kukua Paul Bearer ama anataka kukua nini, wale watu wenye wanasindikishanga watu kwa kanisa kama wamepatwa na msiba, wale wa kushika wanawake wajane, hujui stand yake.
Ala.
If you
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani popote mlipo, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hapa ni TikTok, lazima kieleweke, lazima mambo yaende kama yanavyotakikana. Hapo ni Diana baada ya kutuelewesha maoni yake kwa namna anavyoona content creator wanavyoenda. Changamkeni, changamkeni, kumekucha. Vita ya usiku wa manane kati ya mwanamke mmoja aitwaye Madam Miau Miau aka Kipochi kwa Nguku, mwite Madam Nyakwar Janeko, pale alipogusanisha na Emashiri wakiongea mambo yao mazito ambayo jirani kipenzi cha watu kuyaongea nayo pia inahitaji visa. Woto woto walete.
Mwanamke mwenye analamba kinembe, mwanamke mwenye analamba kinembe, wacha ni wewe kwanza.
Usiniombee takataka hii, ujiombee kwanza umbwaisi, nimekupea bwana ukakataa. Unaniombea juu ya
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Jehova Shalom, ni wewe unayeleta watu mbele yako. Hatujui kwa nini ulikamgeuza na akakuwa mama. Jehova Jire, bado tunajiuliza maswali mengi. Ni mrembo, anajua kuvaa, anakuconfuse. Hatujui mbona aligeuka kuma mboro mboro kuma.
Auzubillah.
Naleta Mama Junior kwa mkononi mwako baba, ametrend last year yote hii, jana ametrend. Watu wanafikiria kugonga kinembe ni kitu sana, tunaogopa hii Kenya. Hakuwa aligonga kinembe, ilikuwa yake Jehova Shalom.
Hata kama waliweka maneno chini ati amegonga kinembe, Mungu, kama mtu anakulipia nyumba ya 200K, hata mimi nitagonga hadi na kiatu. Jehova Shalom, naleta Mama Junior na mtoto mbele yako, asikuwa na anajali maneno ya watu. Kinembe ni yake aliyeigonga. Hakunyang'anya mtu kinembe yake. Mpatie roho ya ujasiri ili mazoezi isipotee mko matiti. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Uligonga yako.
Na mbona ukituombea hukujiombea?
Gonga
Mbona umejiombea?
Wewe mbona hujajiombea?
Umejiombea?
Haya, Nilisahau haya.
Kwa nini wewe hujajiombea? Ombea hiyo mkorogo yako.
Baba, naleta Nyakwar mikononi mwako.
Ala.
Naleta Nyakwar mikononi mwako. Unajua alienda kwa waganga huko Mombasa. Baba, na waganga wakanipiga sabu ngumi, nikatoka huko Mombasa kama nimegoroka.
Ala.
Lakini tangu nije kwako Baba, ukaniokoa na ukaniinua na nikawachana na mambo ya mshirikina.
Guys,
Sasa Mungu, siko kwa mshirikina. Niko mbele yako, ndio kwa maana unaniinua day by day. In Jesus' name I pray.
Utaombea mkorogo iache kukuchoma.
Mungu Baba, Mungu Mwana. Ni wewe ndio ulisema Nyakwar was black. When Nyakwar gets money gun, Nyakwar bleach. Jehova Shalom, hii kukua mkorogo. Ni watu walikuja kanionea huruma vile nimeteseka sana, wakanipea lion. Nikakuwa mzungu. Mungu, unasema kila siku ukiteseka hata loso nikusiki. Baba, ukanipatia strangers, wakaniweka mzuri Nyakwar bleach. In Jesus' name I pray.
Amen.
Mambo ni mengi, masaa ni machache, hapo ambapo maombi yalipoingiliana, lakini tukashindwa namna ya kwenda, tupate tangazo ndani ya studio. Woto woto, naomba umlete Samiri aweze kutupa burudani kidogo tukiendaga.
Ulijichanganya na kupendwa sana, wala kudanganya, wamekuposa dia, kujitia mbana, wala kumtukana, kwa kweli hapana. Nikasema over dia, over, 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 mina wewe over, over, imeshindikana. Ulijichanganya na kupendwa sana, wala kudanganya, wamekuposa dia, kujitia mbana, wala kumtukana, kwa kweli hapana. Nikasema over dia, over, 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 mina wewe over, over, imeshindikana.
Asante sana mapua ndefu kaa filimbi za wachawi kutupa burudani. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani, yasemekana kwamba baada ya siku ya jana kijana mmoja aitwaye Kalonzo aamua kuingia mtandaoni na kumvamia mwanadada mrembo na kuambia watu wake, popote mlipo, naomba muweze mkamtembelee, mkamjulie hali Jackie. Ndipo Jackie alipoona mambo kama hayo akasema back to sender, shindwa na ulege huko huko ulipotoa ikurudie. Majirani tukakimbia kimbikimbi, wacha wamkanyage Kalonzo, wamwambie sura ka sufuria ya marehemu, wamwambie badala tusimame na wewe tutazame baba yako, leo hii ghafla tukamtazame Jackie. Who are you by the way? Majirani, ilikuwa ni vita kimbikimbi. Kaluma Kaluma tupeleka spidi spidi Kaluma, tukaenda kwa Jackie. Jackie akasema haleluya, amina. Kijana ushindwe usinizoee. Mambo yalikuwa ni mengi majirani, masaa yalikuwa ni machache. Woto woto, leta evidence tukiendaga.
Wakenya, mnauliza Kaluma Boy nini sasa? Kusema tu kweli.
Ndo Kalonzo, Kaluma ndo Kalonzo.
Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Hey. Si Kaluma Boy alikuwa anauliza hebu check up on Jackie Matubia.
Ndiyo.
Kai. Comment section. We. Mimi acha nikwambie. We. Sasa mnamtusi kwa nini yake?
Salia tatu.
Just because mlimchangia na wengine hata wako kwa hiyo comment section hata hakuna kitu alitoa.
Unacheza na mtu.
Mnaanza kumtusi.
Hey.
Ati sasa ni baba yako tutaangalia ama tutaenda kuangalia Jackie?
Nashangaa.
Hey. Na comment zingine hapo mtu wangu ukisoma unakuwa zile za kai.
Moto moto.
Hey. Mnachapa kijana na stray bullets mpaka unashangaa guy. Mimi haki. Hey, Mungu tusaidie tusiai changiwa na Wakenya kwa sababu wanakuchangia wanaona ni kama they control your life.
Utajua hujui.
Just because mlichangia kijana sasa Haezi sema kitu. Ati ameanza kuwa na kiburi. Na alikuwa tu anauliza ka genuine tu nini, hebu check up on Jackie. Kwani ni kitu mbaya?
Mambo Watu wamechanganyika.
ni sawa, Jackie alikuwa na act. Ai, lakini man, hizo zilikuwa unwarranted bana. Nyinyi watu mmejaka kwa Wakenya, Kenyans are bullies. Kenyans, nyinyi ni mabully by the way. Kijana mdogo, acheni ya. Ai.
Mdogo anajua
Sasa hakuna kitu atasemanga juu ati mlimchangia. Haezi fanya kitu ingine. Ati the minute tunaenda kusema kitu wewe. Sasa tumekuchangia ati unaanza kumea pembe.
Eh?
Unaanza kututuma. Mungu tusaidie haki tusiaichangiwa na Wakenya kwa sababu ukichangiwa na Wakenya ni kama
Majirani, kulikuwa ni kubaya, kulikuwa ni moto. Ndipo mpasuka macho, ukipenda mwite Prince Mwiti, alipoingia mbele na macho yake ya shilingi na akazungumza maneno yafuatayo. Mambo yalikuwa ni mengi.
Msijifanye hamkuona Kaluma Boy alituambia we go check on Jackie Matubia na Jackie Matubia akatutuma tuambie Kaluma Boy back to sender. Hey, niwacheni jamaa.
Ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya sana majirani. Hapo hapo mdaku au mbea wa Gulf naye alikuwa na mengi ya kuzungumza na mashavu yake kana puliza jehanamu. Wewe Senje mdaku, chukua maiki tueleze pia una maoni gani?
We wadaku. Hey, hey. Jackie Matubia, the queen of challenges. Jackie Matubia. Unajua unajionanga Diamond sana. Watu wengine ni Alikiba. Lakini ikifika mahali pa shida tunaonanga tu paybill number. Sisi na nyinyi wote tunachanganywa. Mbona ma celebrity mnajionanga Diamond na wengine wanajionanga Alikiba, why? Eh? Juu sasa Kaluma Boy, Kaluma Boy kuambia tu watu ati wakuja wakucheka. Juu Kaluma Boy hakukuwa anajua. Kaluma Boy hakukuwa anajua ni nini inaendelea juu hajakujua. Sisi tunakujua. Eh? Sisi tunakujua ukiwa kwa hiyo nini ya inajitanga aje hii ya Tahidi High. Tunakujua Matubia vizuri sana. Tulikuwa tunapenda kuona hizo vipindi Citizen wapi. Umekuwa kwa Maria, tunakujua Matubia. Unakuanga kwa African Magic East, tunakujua Matubia. Lakini sasa maybe Kaluma Boy hakujui. Ameona tu ukifanya nini ya kulia. Shei! Akatuma tu watu, endeni muangalie Matubia kama ako sawa. Hiyo ndio kitu ya kusema ati back to the center.
Alikukosea wapi?
Hey, hey, ma celebrity. Chei. Who does that?
Nashangaa.
Matubia, who does that?
Haram.
In this generation, who does that? Hey, hey. Wewe ni rich, sisi sio rich. Lakini jua ikiwaka inatuwakia sisi wote. Mvua ikinyesha inatunyeshea sisi wote. Okay? Ukikuja yani tunakukujia sisi wote.
Ndio.
Haungesema hivyo Matubia. Haya, hata kama. Hata kama the queen of challenges. Haungesema hivyo mama. Haungesema hivyo. We know wewe ni celebrity. No wonder celebrity wengine wanakuanga na maringo. Lakini ukiangalia maisha yao the end, unashindwa sasa huyu sasa amekuwa celebrity, amekuwa journalist. What is happening? Na nimeenda Matubia, nimeenda Jackie Matubia, nimeenda utadu. Who does that? Who does that? Hata mimi nimeniambia back to the center. Haramu shikin. Mimi siwezi kujigamba. I am a house help or a household, a housekeeper. In fact, mimi nafanya kazi ya nyumba na siringi. Who does that? Sisi watu wenye unatuita back to the center, sisi ndio tunakupea hiyo na huge of number views of likes. Hamnanga asante nyinyi ma celebrity. Na nimeenda Matubia.
Mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo Mdakusenje pia aliamua kuingilia kati, huku amevaa kitenge cha orange akikanyaga kukanyaga woto woto, tafadhali nipeleke na moods. Kama hujanifollow, make sure umenifollow kwa hii account niko nayo live au nyingine iliyopo hapo, nitakushukuru sana. Makofi tukienda. Wafanyabiashara walalamika baada ya Moyo wa Kamotho kufungua biashara yake na mambo yake kumwendea. Yasemekana wasichana watatu jana waingia ndani ya ofisi yake na kujifanya wananunua nguo mbalimbali. Ndipo msichana huyo alipopigwa gongo la mboto, kiujumla alipigwa bombowazi au aliachwa kwenye mataa pale ambapo alifanyiwa vile vile alivyofanyiwa Mary Musyoka na kuibiwa simu ya mama mchungaji. Taarifa zinasemekana kwamba yoyote ambaye ameiba simu ya mama mchungaji, kuwa makini sana, kwa sababu usiku wa leo baadaye itafanyika maombi makubwa sana. Yawezekana kipochi manyoya kikaja kwa uso au makende yakaja kwa uso. Rejesha simu ya wenyewe. Taarifa zaidi anayo Otooto.
Mi nikakaa hivi nikakumbuka ile story ya Mary Musyoka na kuibiwa simu. Nikauliza mamangu once, "Mom, simu yangu iko wapi?" We, si ndo tukaanza kuitafuta. Tell me why niliacha simu hapa hapa chini kwa counter, simu iko juu ya counter. Mi siekeleangi simu hapa juu unless I'm working from here. Juu nilikuwa nimeziacha zote hapa mbili. Nika tense once, simu yangu iko wapi? Nilikuwa nifunge hii mlango, Mungu wangu, mnaona niko na kamwili kadogo mimi. Ningejua walikuwa naiba simu. Nilikuwa nifunge hii mlango, tukapata simu hapa juu. Kidogo kidogo nikauliza, sawa, na ya kazi iko wapi? Nikaweza kutafuta. Tell me why niliacha simu hapa, iko huko. Iko kwa ile wardrobe iko huko nyuma. Alafu wanakaa suspicious. Wanaangaliana. Madhe akamuuliza watu, "Umekuja na huyu?" "Hapana, hapana." Pia tuko na kumbe ni wezi watatu na wote walilipa na M-Pesa. After wametoka, tunatafuta simu ya madhe. Oh, nowhere to be found. Na hivyo ndo madhe ametoka simu. Lakini sasa haiwezi wasaidia. Haiwezi wasaidia juu ilikuwa lipa ya mkopo. So hata ikienda, wataenda ifungwe. You know? So tukapiga masimu kwa Safaricom, hii namba zote za mom ziko hapo. Mi nimetense on behalf of my mother. Mi na mama hata yuko huko, ako like, it's just a phone. And if akina ni Mungu yangu alikuwa amesema atamalizia kumlipia hiyo pesa ilikuwa imebaki. Heri hivyo iko imemaliziwa. Ingeuma, ingekuwa imemalizika, unajua wangekuwa na ya pesa hiyo itawasaidia madhe. Haiwezi wasaidia. Sasa ndo nawaambia the story, the moral of the story is, because najua mnasemanga, okay, so after hiyo story yote tunataka to do. So this is the moral of the story. Kaa stress free. Ukiibiwa simu usishindange umejifikira.
Mi hata saa hivi kwa mteja.
Simu, madhe kwa mteja. Na hata shangai. Lakini nyinyi wezi. Na ni madem. Like, what the hell? Tulipiga hiyo simu mara mbili, ikalia, ikaring. Mara ya pili ikaring, mara ya tatu mteja. Nikamwambia madhe, ni wewe hiyo. Lakini guys, Lakini mbona mademu wengine hawananga huruma?
hiyo ni simu.
Like, literally anajua this is an issue.
Wanaibia madhe.
It's just like a girl who has started making baby steps. Literally, na nyinyi wote mnajua hivyo. Mtu anakuja, imagine alikuwa niibe simu yangu, aibe ya kazi na aibe ya madhe. Sasa ameturudisha, sasa aliiba ya madhe, lakini haiwezi msaidia, ni alipa pole pole. Umeiba yenye haitawasaidia, but that's wrong. Sasa mimi
Mambo ni kama hayo, masaa ni machache kwa wale ambao wameiba simu, mrejeshe haraka sana. Anyway, nilishasema sitokuwa naweka mabaji hapo ya mabirthday ya watu na vitu vingine, but there is a reason why nimeweka hiyo hapo kwa leo au na kesho au kesho kutwa. Tenda wema, nenda zako. Magda aliweka ya kwangu pale kadri alivyoweza. So ni vizuri na mimi nikalipa wema kidogo, kwa sababu maisha ndivyo yanavyotakikana. Na kama ikitokea kwenda kumsapoti majirani, mkamsapoti pia. Anahitaji msaada, anahitaji support. She's a good person. Thank you so much.
Mambo yanazidi kuchangamka, mambo yanazidi kuwa mengi majirani, pale ambapo Geoffrey alikuwa na mengi ya kuzungumza baada ya kunywa pombe na kuanza kuparakuta na kuongea mambo mazito, na baadaye akajikuta amezima na kwenda kwa wenyewe. Geoffrey, tupatie mic au chukua mic tukiendaga. We don't have much time today.
Mamangu hajawahi mtumia 20K, wewe ni nani kutumia 20K? Hata bwanangu hajawahi. Mi watu tumedate wenye nimewahi watumia pesa mingi ni shilingi 1,000 ama 2,000.
Ala. Hey.
Mwenye alitumia pesa mingi labda huyu mwenye nileta majuu.
Ah, kumbe.
Nikutumie 20K.
Eh.
Mayati eno.
Ah.
Kweli umerogwa.
Na.
Mimi mwenyewe naomba hiyo 20K.
Ah.
Unaniwacha unaniona niko na pesa?
Eh?
Mamangu.
Ndipo Geoffrey aliporuka watu kiyesu Yesu kiyuda Yuda na kuongea mambo mazito zaidi na zaidi na zaidi na zaidi kuhusu namna hawezi kutuma pesa kwa sababu aliyemkula pesa alikuwa mwanaume ambaye alimtoa Kenya na kumpeleka huko kunakoitwa Germany. Matangazo ndani ya studio.
Na wewe Bosskhan unatoanga wapi hao wenye wako na dodo? Mimi napatanga watu wa virusi mpaka nasikia kuwapiga.
Ishi na watu vizuri, usidharau usimjua. Hata mwenye sudo anaweza kugift pesa za maajabu. Ah.
But wewe uko na wadosi tupu.
Hata mimi si unaniona niko classic. Si umesema niko classic au?
Classic, hebu leo simama tukuone hapo.
Malaya. Nilikuwa
But na wewe ulijua kutafuta watu wa maana. Sisi mimi nimepata wananibuli. Hii nayo ulicheza wewe, wewe unachoka. Mimi hata nipate watu hivi wanipande kwa guest yangu. Sijui nitaweza linga aje. Wa maana maana.
No, si wanapandaga afu unajikuta umewaangusha mara mkataptap mara vipi. Unajua it depend wewe unavo the way unavo react.
Na wewe Bosskhan unatoanga wapi hao?
Mambo yalikuwa ni mengi, masaa machache, majirani tujipigie makofi pale ambapo jana nileta taarifa ya mtoto mdogo ambaye anadai sister yake yuko Nairobi na huku anakula maisha, ameacha watoto bila kuwasaidia. Taarifa hiyo imeenda viral na mbalimbali watu walijitokeza na kumtafuta mtoto huyo na kuweza kumsaidia. Majirani, chai ya jana ilikuwa ni moto na imeweza kufanya kazi. Tujipigie makofi tukumwambia Mungu asante, na watoto hao waliweza kushukuru kwa kile ambacho kimefanyika. Sauti kubwa, kipenzi cha watu majirani, alikuwa na kazi nzuri aliyoifanya. Walete ndani ya studio.
Asante kwa wale walinisupport jana.
Na leo pia si
Na leo walinisupport na washukuru sana.
Na utaenda shule na usome vizuri.
Na nitaenda shule na nisome vizuri.
Na utawafail, si ndio?
Ndio.
Nasoma kwa bidii. Unajua hata ako na brother mwingine hapa actually tumekuja tumeshughulika sana leo. Nimechoka actually. Tumeenda shule, tumelipa fee, tumenunua kila kitu. Sasa tuko kwao. Kwao. Na hata wenye walibaga iko hapa naona kuna mwenye alisema atatumana bag, so ilikuwa imeandikwa kando. Atumane hiyo bag tafadhali by kesho. Anaenda shule Monday. Ha? Na inya bara mambo support family. Na inya
Kwa hiyo majirani, chai ilivyomwagika, mambo yalienda vizuri. Makofi kwetu, Team White, timu majirani. Mambo ni mazito. Yasemekana kwamba wizi wa organs au kuita figo na maini unaendelea. Majirani popote mlipo, muepuke sana watu ambao wanakuja comment section na kuambia wanawatafutia kazi, muwafate inbox. Inasemekana kwamba taarifa za kuaminika, watu wengi wamekuwa wakitafuta kazi, mwisho wa siku wanawafuata watu chini ya maji, wanaenda kwa ofisi, wanapewa maji ya kunywa, ghafla bin vu wanazima. Wakishazima wanawafanyia operation, wanaondoka na vitu vya tumboni vinaondoka. Baadaye wanaenda wanakutupa Shakahola, ukitafuta ile ofisi haipo, akili imesharuka. Muwe makini sana kwa wale ambao mnawafuata watu kuwaomba kazi chini ya maji. Taarifa nayo zaidi wotowoto.
Something is going on. Something is going on. Na tayari red flag imeinuliwa. Kenya National Commission on Human Rights wame raise alarm na wameinua red flag na bendera imeinuliwa.
Hapo.
Watu ambao maskini ya Mungu wamekumbwa na matatizo maishani, mtu anatafuta kazi hapati, miaka nenda miaka rudi. Kuna wahuni saa hii ambao wameanza kubandika mabango ya kazi wakisema kwamba kuna kazi mahali fulani.
Ndio.
Sasa wewe kwa sababu uko desperate, unahitaji kazi, unapiga simu alafu unaelekezwa katika afisi ya kazi. My goodness. One of the victims anaitwa Sarah Muthoni. Ni mama tu 32 years kutoka Mukuru kwa Reuben. Alipiga simu kama hiyo ya tangazo la kazi, akaelekezwa hadi katika kijumba fulani.
Wameripoti.
Akifika pale katika kijumba kijiofisi pale, akawekwa katika waiting room, Akapewa maji kwenye thermos, akanywa maji.
Mbona imeanguka?
Next akiamka ana maumivu tu, Ana maumivu tu, maumivu na ana bandeji, amebandikwa bandage.
Ala. Maskini.
Watu wanaiba organs.
Umesikia?
Organ trafficking bado inaendelea. Na sio mmoja, kuna mwingine pia pale ambaye story yake ni kama hiyo hiyo, kama hiyo hiyo ya Sarah Muthoni. Hayuko peke yake, kuna wengine pia ambao tayari wameanza kuibiwa organ. Mmoja anaitwa Brian. Brian 19 years only, casual laborer, maskini ya Mungu jamani. Hey! Jamani, hii Kenya yetu jamani, unapewa maji unakunywa flat, unalala, unalala flat, wanakufanyia
Asante kwa watu ambao wamevaa baji ya Magda. Thank you so much.
Upasuaji kabisa. Wanachukua kidney yako na wanafunga na wanakupiga bandage. Unaamka na maumivu, upasuaji ushafanyika, unaamka katika eneo lingine tofauti kabisa, hauna fahamu na hauna kidney. Wameichukua na wametoka na wameenda. Mkae chonjo, mkae chonjo, mkae chonjo. Okay?
Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani, lazima habari kufikie na uwe makini, usijikute hauna figo, hauna maini. Inasemekana mpaka nyege wanaondoka nazo, wanazichota. Kama ni mwanamke wanakuchota mayai. Kiujumla mambo ni mengi, hakuna kulala, funguka macho, hakuna kitu cha bure duniani. Tumeelewana jirani? Thank you, very important. Huku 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 na huku, Collins aka Kichwa Basi aingia katikati na kuanza kupiga makelele na kudai kwamba hamna akili, hamjitambui kwa sababu mumeingilia maswala ya kuchanga school fees kwa mtandao. Mambo ni mengi, taarifa zaidi anayo Kichwa Watermelon.
What type of bullshit is that? What type of bullshit is that? Mtoto wako ako huko ushago, huko Gulf. Mtu hawezi kuwa anakupeleka mtoto shule yenye yeye hawezi lipa.
Eh?
Lakini juu TikTokers walirogwa na ni mamafi, mtalipa. Mtalipa kabisa. Mtajengea watu manyumba, mtoto atasoma shule ya 100,000 per month. Because nyinyi ni mafi. Sawa? Get it from me. Nyinyi ni mafi. Yes. Mtu anakuja kuchanga school fee. TikTok. School fee, peleka mtoto, mtoto mwenyewe ni danda. Peleka mtoto shule za cheke cheke nani, chekelea ama chekechea huko hata gava.
Chekelea.
But because TikTok has everything in place for us. Ni nani? JJ. Unataka, oh, Harvard? Oh, Harvard Group of Schools. Sinyo 120. Ah, sijali. Sona uniform 20. Kesho asubuhi na unaingia form 1. That is it.
Haya mambo ni mazito.
Sawa? Because watu ni mafala. Tumeelewana? Haya.
Mambo ni mengi, masaa ni machache hapo ambapo Omondi aliamua kuongea mambo mengi na kama hivyo akiita watu hawana akili, kwa kuwa Cindy Baby aka Malawa Kipara alipoingilia kati na kuanza kudai pesa, ndipo kilipoumana zaidi. Aidha ni majirani, landlord ajitokeza na kwenda kwa mpangaji wake na kuvunja mlango. Kidogo kidogo inasemekana kwamba tatizo ni pale ambapo Mpangaji hakuweza kuacha deposit, na hapo hapo landlord kuondoka na mlango, na akamuonya akimwambia, kijana, nikirudi ninakuja kukumwagia ndoo tatu za mavi. Mzee huyo au guka huyo alimwambia, mimi ni askari polisi wa kizamani wa kijelajela. Kiujumla, usiponipatia deposit na muda umezidi kwenda, nitahakikisha nakuja na ndoo tatu za mavi zilivyojaa, nije nimwage ndani ya hiyo nyumba kieleweke. Mambo yalikuwa ni mengi, haraka haraka speed, mlango ukaondolewa, tukisubiri ndoo tatu za mavi. Majirani, ndipo Eric Omondi alipoingilia kati, akaja akasukuma mlango, akasema, kijana, lazima tukusaidie. Mambo yalikuwa ni mengi, tusikilize namna kunavyoenda. Mlango Anguka nayo.
Teremka naye. Niweke kwa ndani. Teremka naye.
Teremka nayo.
Teremka naye. Wachana na dirisha. Ikileta shida nakuja na mafi ndoo tatu na mwaga huko ndani. Sasa hiyo nini hiyo? Mafi ndoo tatu na mwaga nje.
Tatu ndani na mtoto leo. Kaa ndani na mtoto.
Majirani, baada ya taarifa hiyo ndipo tulipohamia vita vya Twitter. Mimi kama kipenzi cha warembo sana, nikaenda Twitter nikawasha moto, nikakusanya watu zaidi ya 5,000. Vita ilikuwa ni vita huko, tukijua namna kutakavyoenda. Kidogo kidogo Eric Omondi ameingia ndani pa hapo hapo. Majirani, yasemekana taarifa za ndani, baada ya Eric Omondi kuingilia kati na kuleka hadharani, baadaye inasemekana kijana huyo ametafutiwa one bedroom flat, na hapo hapo inasemekana kwamba amenunuliwa vyakula vya ndani na kila kitu. Siku zote mwanadamu atafanya kila kitu kukuangusha, kukufanya we si wa maana, kukuona we ni takataka, lakini kuna njia yapo au njia mmojawapo ambao Mungu anakupandisha daraja, Mungu anakupandisha cheo kutokana na matatizo na matusi na madharau mbele za watu. Narudia tena, siku zote kuna mitihani ambayo inakukuta, usikate tamaa, kwa sababu katika mitihani hiyo kuna namna Mungu amefungua njia bila wewe kujua. Ndoo tatu za mavi zimefungua njia mpya ya huyu kijana. Makofi kwake Mungu tafadhali. Tupate matangazo ndani ya studio au tukisikiliza upande wa kijana akitueleza what is happened zaidi, ni kitu gani kilisababisha mpaka wanataka kumwagia mavi ndani ya nyumba. What is happened exactly?
Tatu ndani na mtoto leo. Kaa ndani na mtoto.
Tueleze kama upo, tueleze zaidi tujue ilikuwaje kuwaje.
Nalipanga na rent nalipanga.
Pesa ngapi hapo?
Ya 6500. Na mwenye alikuwa kwa hii nyumba before alikujanga immediately after my fourth day ya kuingia kwa hii nyumba. Mi niliingia bila kulipa deposit. Huyu mzae tulikuwa tumeagree naye akaniambia hiyo deposit utanilipa in 2 months time. Installment of 3500 next will be 3K. Yenyewe msee alikuja akaniambia, msee, mimi nilikuwa nimelipa deposit ya 7500 lakini sijarudishiwa, ndo nimekuja kuda. Na aliambiwa hii nyumba imetumika, hiyo deposit imetumika kupaka rent, nini, rangi, renovation and all stuff kwa hii nyumba mpaka imeisha 7500. So mimi niliogopa juu amenyang'anywa life, na unaona ile rangi iko pale, hiyo ni bed yake, bed ya msee ile scratch kale hata hiyo mark. So unaona msee lazima alikuja confirm hii mark imetoka ama walipaka rangi, akapata bado iko. So pia mi nikakuwa sure amenyang'anywa, na penye nilikuwa nimetoka bado nilikuwa nimenyang'anywa deposit. So bado niko na ile woga ya nakupea deposit alafu ninyang'anye, na hii ndio shughuli ya mayai. Ni mayai ngapi hizo nagonga ndo nikupe? Like how much is that profit yenye nakupea tu for free na hautanirudishia ukirudi nikitoka? So I told this mzee I need a written agreement for just in case of anything, juu najua sitakaa hapa for long, nitahama. So nahitaji written agreement nikitaka deposit yangu nipe zile. Na mzee aliniambia yeye anajua serikali sana. Yeye ni ex commando ama ni ex jeshi ama alikuwa jeshi wa
Polisi wa jela, kitu kaa hiyo. Aliniambia he knows how to deal with criminals very well, na mambo za kumletea about legalities za nini he knows. So mi nilihofia. Na 26th alikuja akabishia wife. Alipatanga nini ilikuwa kwa hii kit meter box ya kulipa token, akachukua token box akamwambia, "Okay, kama mtanipea deposit you'll have to face it all, na nakuja tena next month, sijamalizana na nyinyi." Na alikuja date 7 akiwa na daughter. I think the daughter alikuwa na shine sana, she had a baby face, ni kama alikuwa ametoka majuu kidogo. So alikuja kwa amenikamata manze maneno, leta pesa, pe babangu deposit, hizi nyumba tujaleta hapa za mchezo, tumejenga tu ina serious business. So mimi mwenyewe mzee ndo alinipea nyumba, ilibidi nimekomesha kwanza msichana mwenyewe umenirushia mdomo sana na si ulinipea nyumba. But just kindly stop. Juu hatuku hakuna agreement yote yenye ulinipea wewe, hukunipea nyumba. Acha niongee na mwenye alinipea nyumba tumalizane naye. I think mzai pia aliona mtoto wake amenyarasi na bado akamwambia tulia, nitamhandle. Then later in the day I called him. He never responded, hakupick call. Na jana asubuhi 6 Mimi kama kigongi wa mayai niligongewa nyumba yangu.
Tufike 500 guys.
Nikaamka asubuhi nikagongwa na butua, nikashtuka sana, napatana na jeshi ya mtu tatu imeleta tools za kukata, na the action took very fast, like hiyo impulse yenyewe ilikuwa fast. Waliingia kwa hii nyumba next wakatoa stima, na the next thing nilisikia msee akikomanda mafundi akwambia, mnangoja nini, si mwanze shughuli. Na mi nikaanza kurecord immediately juu I had nothing to do. Mi nimeamka tu niko na 2K peke yake kwa M-Pesa, siwezi hata hiyo 2K niende nihamie single room, hata nikitafuta nyumba yenyewe ni hasara. So
Inavyosemekana, inasemekana kwamba baada ya kufunguliwa nyumba anaingia kesho kutwa na amepata pesa, wamemchangia watu kibao huko Twitter huko. Mambo yalikuwa ni mengi kiujumla. Usiwahi katiwa tamaa kwenye vita, kwenye machafu, kwenye mabalaa, Mungu ndo anafungua milango. Tumeelewana? Mitihani Mungu ndo analeta ili baadaye akuvushe, akupandishe, akuinue.
Vita kubwa yaingiliana majirani, amkeni, amkeni, kumekucha. Baada ya kijana huyo mmoja ajulikanaye kwa jina la Nuru Okanga apigana vita na kiongozi wa serikali live live, na akidai kwamba muda wowote akiuawa atakayekuwa amemuua ni huyo kiongozi. Sina la kuongea zaidi ya kuwapa vita wauane woto woto walete.
Umbwa ni wewe, nishakula kwako. Umbwa ni wewe, nishakula kwako.
Sasa unanitukana kwa maneno zako wewe, ngoja tupatane kesho.
Kwenda huko utanifanya nini?
Ah, utaona
Utanifanya nini? Bwana, nimetishiwa vitu mingi wewe, hata Moi alikuwa anaua. Kwani yeye hakukufa?
Ah, wewe umejifanya ndume.
Moi hakukufa.
Umejifanya ndume.
Bioti hakukufa, wewe hutakufa. Kwenda huko. Kasi utakufa mbele yangu.
Umejifanya ndume sana.
Ugongwe na gari ukufe, umbwa wewe.
Umejifanya ndume sana.
Ugongwe na gari ukufe, takataka wewe.
Kama wewe ni mwanaume njoo toka barabara.
Maandamano nitaenda bwana, mapema. Kwani mimi ni mwanamke?
Hebu tukutane huko wewe.
Wewe unafikiria mimi ni mwanamke?
Mwanamke tena.
Hebu umejifanya ndume sana.
Wewe unaongelesha mimi unafikiria mimi ni mwanamke?
Hebu tukutane kesho.
Wanaume wanamenyana mangumi, si kuongea kwa simu hivyo kama mwanamke. Tokea live live. Upigwe, wewe huwezi nipiga. Hakuna mkale anaweza piga Mluya.
Walishaelewana na
Jinga wewe. Kwenda huko.
Serikali ni sisi hapa wewe.
Serikali nyinyi ndio nyinyi serikali na mnakufa njaa.
Tunakufa njaa ndio unakufa una.
Sokoi mnakufa njaa na mnasema ati serikali serikali. Kwani Baringo iko Nyanza?
Sisi tunaona tuna kazi ya kufanya, wewe ndio.
Sa Baringo kuna kazi, Baringo ni Nyanza.
Tuna kazi Nairobi hii wewe.
Kwenda huko, nani hana kazi? Unalisha nani?
Wewe ndio una kazi.
Wewe unalisha nani? Ushanilisha siku gani?
Raila akikwambia twende ile.
Wewe umenilisha. Umenilisha.
Wewe tafuta kazi.
Sina kazi, umenilisha.
Wewe msenge ni.
Ni pesa ngapi umenitumia chakula?
Wewe nakwambia njaa ndio
Kwenda huko, njaa ya mama yako. Kula mama yako nyuma. Enda ukule mama yako nyuma. Takataka wewe. Bloody fucking. Njaa ya mama yako.
Unajua ni njaa.
Enda huko. Ndio takataka, unapiga simu kutusiana kwa simu. Wewe ni mtu aina gani?
Mbona mna matusi pale mnatusi?
Kwenda huko. Kwenda ulale.
Hii Nairobi tuna kazi ya kufanya hii.
Nani?
Tuna kazi ya
Kesho hakuna kazi.
Wewe huna kazi ya kufanya.
Kesho ni maandamano. Na maandamano itakuwa mpende msipende itakuwa.
Mambo yalikuwa ni mengi ndani ya tangazo hilo. Tukisonga, mambo ni kama hayo, hakuna kuogopana. Aidha ni majirani yalikuwa mengi mazito zaidi. Timu majirani mlifanya kazi nzuri ya kumsapoti kama nilivyowaambia, mjitokeze na kwenda kumsapoti aitwaye Chicha. Mlifanya kazi nzuri na Mungu awabariki sana. Na ujumbe wa Chicha baada ya kusapotiwa ulikuwa namna hii. Chicha, chukua mic.
Hey, good morning, good morning everyone. First of all, leo nataka kushukuru sana timu majirani. Leo wametembea kwa live stream yangu, nimefungua live hivi nikaona watu wamemweka chwa. I was like, hey, ni wapi nimewekewa chai? Kumbe timu majirani walisema leo wanakuja hata kama ni kutafuta kwa live stream yangu. Asanteni sana. Asante sana. Ya pili, ningependa kusema ndugu yetu Mali Safi alipata msiba ya kumpoteza dada yake. Hapa TikTok tukosane, tupendane, we can disagree, agree, disagree, lakini mmoja wetu akipata msiba lazima tusimame na yeye. Kwa sababu ya hiyo pia nataka kumshukuru Boscan kwa sababu pia amesema hata kama Mali Safi amekuwa kimchango wa kifurugana, amesema pia atasimama na Mali Safi. Sawa sawa. Na mimi nataka kusema hivi, timu majirani, hakuna mtu yoyote anatuzuia kuingia kwa platform ya Boscan tufanyie.
Magda, nishakutangazia game na nimeambiwa tu wavae baji, nimeiweka, wameshachukua screenshot, wamevaa. Umeelewa Magda? Umechelewa ndani ya darasa. Nimekuwekea hapo, nimetangaza for 45 minutes na watu wamevaa badge. Barikiwa sana.
Mali Safi ama tumpatie support either ya mchango ama ya maombi ama kwa lolote lile. Hii TikTok saa hii hatupangwi tena, tutaenda mahali ambapo tuna feel hapa ndio nyumbani.
Hapo sasa.
Sawa sawa. And anybody akona uwezo ya kufungua live yake asupport Mali Safi kwa njia yote, either kwa maombi ama kwa mchango. Kwa hivyo mambo ya kusema eti oh, hatutaenda kwa foreigner, hiyo sisi hatujui. Ile kitu tunataka sasa ni kusimama kwa pamoja, tusupport ndugu yetu Mali Safi, amalize matanga, kukanyagana tutarudi kukanyagana baadaye. Ndio TikTok yetu kulingana na vile tumezoea. So ndugu yangu Boscan, thank you so much kwa kutuma watu kawaambia enda msupport hata Chicha pia. Asante. Hawa wenzetu wenye tunajiita ni Wakenya halisi, live streamers wale wakubwa, ile kinyongo tuko nao na wivu, hakuna mtu hata anafurahianga hata kuona mtu mwingine akikusupport, sababu hawa wakiona hata mtu akikusupport washakasirika, washaingia kwa inbox yake, usiende kusupport fulani, usiende kusupport fulani. So asante sana ndugu yangu, thank you so much. Na saa hii vita ndogo ndogo Oscar, hizi vita ndogo ndogo, let me be your returning officer. Sasa mimi ndio nitakuwa returning officer, hizo tuta handle. Fueka kimya, concentrate. Chai ikikuja hata kama ni yangu, pakua. Chai ya mtu yote, pakua. No one is untouchable in this platform.
Hapo sasa.
Pakua hata kama ni yangu, kesi baadaye. Kwa hivyo timu majirani, sisi tunasema bado tuko pale pale, na asanteni sana na Mungu awabariki sana. Asante.
Makofi tafadhali. Asanteni, asanteni sana na waliomsapoti Lion ziliruka, Lion kama Lion ziliruka. God bless you kwa watu ambao walimsapoti. Asanteni sana. Siku zote malipo ya wema yanakuwa ni wema. Ukitenda wema, ukisimama na ukweli, siku zote Mungu anasimama na wewe. Haya ndo malipo. Naingia kwenye kodi guys. Siku hizi sikai sana kwa live stream. Nataka kuingia kwenye kodi. Ngoja niangalie chai ambayo nataka kumwaga mhusika kama hayuko hapa. Hapa pa kupakua na kupandisha mtu ambaye hajatuma hatmi itakuwa ngumu. Naona kwa guest, but kama hauna hatmi usijisumbue bure. Kupanda itakuwa ngumu.
Wewe. Binadamu. Binadamu wana roho mbaya sana. Excuse me. Watu ni wabaya sana. Mimi nilijua anafanya hivyo labda namuonea huruma, labda anampenda sana, kumbe ilikuwa ni unafiki, anataka kumtumia. Alitaka kumtumia. Sasa taarifa zimetufikia, haya mambo ni mazito. Mimi nilijua labda ni kheri, anamuonea huruma, anataka kumweka sawa, biskuti zinywe maji, kuku ziende kulima. Kumbe ilikuwa mambo si ndivyo yalivyo. Ilikuwa ni kujitajirisha, kujinufaisha. Sasa angalia, huyo naye ni nani? Sangapi asende kumsengenya huko? Eti inasemekana simu zilikuwa zinaita mara kwa mara zikimwambia eti njoo kwangu, njoo kwangu tuchill, njoo kwangu tuchill. Mwingine naye niko busy kidogo, ng'ombe zinahitaji maziwa, maziwa hayatoki. Yaani mambo yalikuwa ni mengi inasemekana. Sasa huyu anasengenya huko, anamwambia sasa hili shamba mlimaji atatoka wapi? Mbona kila mahali navurutwa navurutwa huko, kitu gani kinaendelea? Uzuri mtumikaji naye alishaelewa, na ndio maana akapata audacity ya kwenda kusengenya kule pembeni. Mimi nakaa hivi kidogo napata voice note, ni voice note, a recording. Naisikiliza nasema ala, kumbe ndio maana yule kipenzi cha watu aliingilia kati. Walimuingilia kwa sababu shida ilikuwa ni hii hapa. Oh. Kasema haya, as long as mimi sipo kwenye vita ndo nusu nusu yani. Anyway, tutoke huko. Kuna huyu mpenzi wake anaingia live stream kutap tap the screen. Huyu anaingia mpaka anaingiza kichwa kwenye choo. Inasemekana kwamba naye juzi usiku kipigo alichopigwa si cha kawaida. Eti kuna gifter aliingia kwenye inbox yake baada ya kumgift wa mwanaume, akaanza kumpa mistari mistari mistari. Saa ngapi Shaolin Temple? Saa ngapi Firauni na nguo zake ndefu role model asipopata hiyo kitu? Saa ngapi asifungue akakutana na mitongozo hapo, baby I love you, you know I lini. Hey, majirani haukuwepo, Mungu wako alikuwepo. Wahala nakwambia, vuruta vuruta, ngumi ngumi. Sikujua kwamba hiyo nyumba nalipa mwanamke. Ukiandika jina na kublock. Mwanamke anaanza kumwambia mwanaume, toka nyumba, toka nje, toka nje, hii ni nyumba ni ya kwangu, mimi ndo nalipa, nalala chini, nafanyaje? Mimi ndo nalipa kila kitu, hutaki toka, toka. Unaambia mambo alikuwa ni mengi, wakaanza kupigia familia, familia inaingilia kati, na ndio maana siku mbili tatu hizi inasemekana huyu mwingine hamjamuona tap tap the screen, anapona pona kwanza uso ukae sawa. Unaambia alipigwa kipigo cha mbwa kuingia msikitini, kichapo cha mbwa kuingia ndani ya msikiti. Mambo alikuwa ni mengi, labda amerudi, maybe kama amerudi leo, but alikaa siku mbili bila kutokuwepo. Taarifa ambayo nimeletea ilikuwa ni original na ilikuwa na evidence za kutosha. Yeah. Na inasemekana kwamba Shaolin Temple, huyo Shaolin Temple ana kazi ya kudokoa dokoa pesa vidogo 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 vidogo. Huyu akiacha pesa hapa anaondoka na pesa. Yaani akiacha pesa zake kidogo anakuta zimedokolewa. Anajiuliza what is going on? Eti wakao ndio maana mfanyakazi ule wa mwanzo alitoroka. Aliondoka bila kuaga maana alikuwa anasingiziwa. Pesa zikipotea wanasema ni huyu mfanyakazi. Kumbe Shaolin Temple ndo anafanya mambo yake. Naambia ni kubaya, ni bulanda. Mambo ni mengi. Kwenye ndoa kuna mambo mazito sana. Kwenye ndoa mambo ni mazito sana. Mwanamke mwingine Mombasa.
Mombasa, mwanamke mmoja naye, sitaji jina, nikisema Mombasa utajua mwenyewe, alikuwa na kazi ya kufuatilia mwanamume wake. Kidogo kidogo alikuwa hamuelewelewi. Wacha mwanaume aingie kwenye gari. No, mwanamke alimwambia mwanaume wake kwamba eti tufunge safari. No, unaelekea wapi? Naenda kukutana na watu wangu na hiyo meeting ni ya kwangu na marafiki zangu. We mwanamke wangu hutakiwi kuja. Mwanamke ni nani kiherehere? Akajipitisha chini ya maji akaingia kwa buti ya gari akajifungia huko. Unaambia kidogo akate roho, jasho linamtoka, mwili unapepeteka, jua ni kali, kiujumla kwenye buti ni kama chips zinakaangwa. Kisa na mkasa, eti anafuatilia mapenzi ya mume wake, anataka kujua nda kufanya kitu gani. Gari inaenda prrrr, pakacha kacha prrrr, pakacha pakacha. Wakafika mahali wakafungua madirisha. Unaambiwa mwanamke akafanyaje? Akaanza kupumua kidogo, kwa sababu hewa inaingia kwenye buti huko. Bulanda ikafanyika kidogo kidogo, yule mwanaume akawa amekumbuka kwamba kuna vitu kwenye gari. Kulikuwa kuna wanaume watatu, yeye na wanaume watatu. Sinamjua pia anapenda kupuliza shisha huyu kidogo kidogo akasema kuna vitu nilitakiwa kuweka kwa boots. Akiangalia kwenye viti vya nyuma haoni. Saa ngapi asiende? Saa ngapi asifungue boots? Akamkuta mwanamke wake anahema. Akabaki mwanamke ameshikika. Mwanaume akabaki mdomo wazi. Kitu gani kimekufanya uingie kwa hii gari? Unafata nini? Mbona unatoka jasho? Inakuwaje kuwaje? Toka huku, toka huku. Wale wanaume walikuwa kwenye gari nyuma, wenyewe wakabaki kushangaa, huyu anatoka wapi? Mbona hivi? Yaani ni bulanda. Wakafunga safari, wakaenda kula nyama, nyama choma. Wamekula, wamekula. Baada ya kurudi sasa, mwanamke bado anataka kuwafuatilia. Mwanamke akamwambia hapana, chukua gari uende ukiende zako, uende nyumbani nitakukuta. Mwanaume akaenda kivyake vyake. Unaambia mpaka leo hiyo ndoa kuisha habari, kuisha margea. Ila huyo mwanaume na huyu wa taya blue ni marafiki sana. Inasemekana they cook it. Cook it tena, mtajua wenyewe. Inasemekana hiyo ndoa kuvunjika kwao, eti taa za rangi hizo, eti hizi taa za blue hizi zinahusika. Najiuliza zinahusika vipi? They cooked, sijui ni cooked nini hiyo. If you know, you know. Na ndio maana pressure juzi ilipanda, inasemekana. Pressure ikapanda kidogo kidogo, mtu akachoma kama ulishaona betri ya gari eh? Betri ya gari inavyopigwa mawaya huku mawaya kule mawaya kule, si kwani hamkuona? Ndivyo mtu pressure ziligonga mtu akapigwa mawaya. Mambo yalikuwa ni mazito. Yale mawaya yale mlioyaona, mkijua tu tuko hospitali tunapitia magumu, kumbe fumanizi. Ilikuwa fumanizi. Koma. Too much information. Nikasema ala, kumbe bismillah, twende nalo. Hayo ni mambo ambayo yanaendelea chini ya maji, ni kubaya, ni bulanda. Naomba kunywa maji nikiendaga. Meanwhile, kama mna uwezo wa kwenda kwenye platform zingine saizi mwende, ni muda wa kutoroka. Nataka kuwakimbia muda si mrefu. Mkamsupport anaitwa nani? Anaitwa nani udem? Lakini mimi siku hizi sifanyi hiyo biashara, ni basi tu. Yani binadamu amenitumia vibaya. Kuna birthday ya nani huyu? Ya Ankush. Mkamsupport mkitoka hapa au muende, kwani ni kesho? Mko wengi hapa. Mpungue, naomba mpungue. Chai imeisha, mpungue. Guys, tapuru tufike 500 before nitoke hapa.
Sasa nyinyi mnataka story, hata mimi kunitumia coins au kuni elevate hapo live goal hamtaki. Masaa mangapi hapa? Mimi nawashukuru tu na mimi naamini kila kitu anapanga Mungu. Leo ni kuzuri, kesho ni kubaya. Ni kawaida. Unaelewa jirani? Ni vitu vya kawaida. Nakubaliana. Sasa unataka niendelee kukupa chai twende nalo mdogo mdogo, hata kucheza na live goal hautaki. Excuse me, I'm sorry. So ndo hivyo. Eti weka hapa hatuendi. Wewe una wazimu. Opponent alitoroka. Ala. Opponent wa nani? Wa Nkushi. Eh? Unasema? Unaniambia opponent alitoroka kama na mimi, unajua na mimi pia nilitoroka, opponent alitoroka ilikuwa last year. Unajua na unajua mnachezaga game yangu official inakuwa mwezi wa 7 Julai huko. Alinitoroka na mimi. Sasa unaona sasa. Hapo sasa, si unaona sasa. Hapo Abujubuju, thank you so much. Hapo ndo unaniongeza nguvu. Sasa niendelee kuongea hata uniingize kwenye mudi. Nipe nikupe bwana. Tunategemeana. God bless you. Nakushukuru sana. Alidisconnect. Kwa nini alidisconnect? Kwa nini alidisconnect? No, don't worry. Huyu ni nani? Oh. Okay. Alijirekodi. Nani alijirekodi? Huyu ni umbea mnaleta sasa. Nani alijirekodi? Nani alijirekodi? Wewe umepata taarifa za Huda. Hey, mama.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.